Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji. Bwana, huyu ni Pape Thiaw, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Senegali ambaye alifungiwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA baada ya kile kinachosemekana alikuwa ni utovu wa nidhamu baada ya kuiondoa timu ya Senegali uwanjani ikiwa inacheza dhidi ya Morocco katika fainali zile zilizopigwa makara ya 35 katika ardhi ya kule Rabat, uwanja Mohamed wa sita. Sasa leo bwana ametoa ya moyoni, amezungumza na kusifu kabisa best performance ya Djigui Diarra screen protector. Yes, tunafahamu kwa undani zaidi Pape Thiaw ni raia wa Senegali ambaye ni ukanda wa Afrika Magharibi, the same to Mali, kwamba ni sawa na Mali ambao wanatoka ukanda wa Afrika Magharibi. Na Djigui Diarra si mgeni machoni pao au kumfahamu kwa sababu tayari Djigui Diarra amecheza kwenye vilabu vingi sana kabla ya kuja katika klabu ya soka ya Young Africans. Sasa Pape Thiaw akizungumza mpira tunamuelewa kwa sababu kwa sasa ukiachana na adhabu ambayo aliipata kutoka shirikisho la FIFA, bado Pape Thiaw ndiyo kocha bora wa Afrika kwa sababu ameongoza kikosi cha Simba wa Teranga ambao ni Senegali kupata ubingwa mbele ya Simba wa milima Atlas Morocco. Sasa utamsikia namna ambavyo alizungumza au maneno yake ambayo aliyazungumza kuhusiana na best performance au pure performance ya Djigui Diarra screen protector. Yes, of course mimi binafsi na heshimu sana mawazo na idea au uchambuzi wa watu ambao wanaujua mpira zaidi yangu, lakini pia ninaungana na wale wote ambao wanazungumza kuhusiana na kiwango cha Djigui Diarra. Of course si mara ya kwanza, nikukumbushe kidogo 2022-23 Djigui Diarra aliwahi kutoa penalty ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya MC Alger, tena katika ardhi ya ugenini kule Algeria. Nadhani utakumbuka vizuri dakika ya 15 ambapo Djigui Diarra alitoa penalty na akaidaka, yani alipangua rebounds, striker anaenda kumalizia, Diarra akaidaka. That is the best performance. Lakini pia Djigui Diarra huyu huyu kwenye dabi ya Kariakoo ya msimu 2023-24 1v1 dhidi ya Ateba, Christian Leonel Ateba aliwahi kudaka penalty na akadaka rebounds ya Joshua Mutale. Huyu huyu Djigui Diarra ameshawahi kupangua goli ambalo lilikuwa linaenda kufungwa na Brahim Diaz, mchezaji wa Real Madrid akiwa katika timu ya taifa ya Morocco, aliwahi kupangua 1v1, yani shambulizi la kushtukiza. Kwa hiyo sina mashaka na kile ambacho watu wa mpira watakizungumza. Sasa huyu ni Pape Thiaw ambaye mara nyingi au siku hizi tuseme tu kwa kizazi cha sasa hivi karne ya 21, dunia au Afrika inamtaja kama mtu wa kwanza kubariki mpira wa miguu na kuondoa hofu na unyonge wa kuonewa, hasa kwa kile ambacho alikifanya katika ardhi ya kule milima ya Atlas Morocco. Yes, anasema kwamba Afrika imejaliwa na imebarikiwa sana kuwa na wachezaji ambao wana utashi wanapokuwa golini au wanapokuwa uwanjani. Djigui Diarra ni miongoni mwao. Yaani Djigui Diarra anaweza akaifanya timu hata kama ina madhaifu kiasi gani ikaonekana bora zaidi. Na hiki kinaonekana kwa maana ya baadhi ya mechi ambazo Young Africans wamekuwa wakizicheza. Of course Young Africans wanakuwa wako unga. Mfano mechi ambayo Young Africans walicheza dhidi ya JS Kabylie, tulishuhudia balaa ambalo alilifanya Djigui Diarra. Kuna 1v1 ambayo alipiga Baba Kasar kwenda kwenye lango la Young Africans, lakini Djigui Diarra alionyesha kwamba sikuja Tanzania kupika wala kucheza. This is club of my dream, kwamba hii ni team ya ndoto zangu na nipo hapa kwa ajili ya kuitumikia, na anafanya poa sana. Katika mechi ya juzi ambayo anacheza dhidi ya Simba, ulikuwa unaona kabisa kuna baadhi ya matukio ambayo Young Africans kwa wachezaji wa ndani wamefeli. Djigui Diarra alikuwa akiyacheza yeye kama yeye. Of course goalkeeper kucheza magoli ambayo yanatengenezwa na wapinzani ni uwezo mkubwa sana. Kwanza psychologically yuko vizuri, pili physically yupo vizuri, kuweza kunusa hatari na kuweza kuifahamu hatari. Kwa hiyo Pape Thiaw anatupa maua yake kwa screen protector Djigui Diarra kwamba this guy is one and only na yupo katika top level na kiwango bora zaidi.